Moja kati ya maneno aliyowahi kuyatumia baba wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika moja ya hotuba zake enzi hizo katika kupiga vita rushwa, aliwahi kusema kwa kizanaki kuwa mtoaji na mpokeaji rushwa wote ni mavi ganyaze, kwa maana ya kwamba mtoaji na mpokeaji rushwa wote wana hatia na sheria itafata mkondo wao juu yao.
Aliyetoa, aliyepokea, Wazanaki wanasema wote manziganyanza, wote.
Leo Julai 9 mwaka 2023 hapa mkoani Arusha ni siku ya ufunguzi kuelekea katika kilele cha siku ya maadhimisho ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika ambapo yanatarajiwa kufanyika Julai 11 mwaka 2023. Kwa umuhimu wake anafika hapa makamu wa pili wa rais wa Zanzibari Hemedi Suleiman Abdullah kwa niaba ya rais wa Zanzibari na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na anaitaka Afrika, Tanzania na mwananchi mmoja mmoja kutumia maadhimisho haya kutathmini hatua stahiki ambazo wamechukua kuzuia na kupambana na rushwa.
Niwaombe wananchi wenzangu tuyatumie maadhimisho haya kutathmini hatua tulizochukua hadi sasa na kujipanga vizuri zaidi kukabili tatizo la rushwa, na kila mmoja wetu ana mchango wake katika hili. Ninaposema kila mmoja wetu ni kila Mtanzania, kila mwananchi katika nchi nyingine za Afrika, kila taasisi ya umma au ya binafsi, kila asasi ya kiraia na kila nchi kwa ujumla. Kwa hakika mapambano dhidi ya rushwa ni wajibu wetu sote na sio taasisi zetu mbili za TAKUKURU na ZAECA peke yao.
Siku tatu zitatumika katika kuelekea kilele cha maadhimisho haya. Je, ni mambo gani muhimu yatafanyika hapa ili kuongeza kasi vita hii ya mapambano dhidi ya rushwa? Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene pamoja na wakuu wa taasisi za kupambana na rushwa kwa Zanzibari pamoja na Tanzania bara wanatanabaisha hayo vyema.
Kwanza, hadi sasa tumefanya matembezi tuliyoyaita anti-corruption walk, yaani matembezi ya kupinga rushwa. Lakini pili, tutaendelea kutoa elimu kuhusu rushwa kwa kutumia njia mbalimbali ikiwemo matumizi ya vyombo vya habari. Tatu, kwa siku ya kesho tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2023 tutakuwa na majadiliano kwenye kongamano litakaloshirikisha wadau kutoka ndani na nje ya nchi. Nne, kwa tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2023 itakuwa siku ya kilele cha maadhimisho haya ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika kwa mwaka 2023, lakini pia maadhimisho ya miaka 20 ya utekelezaji wa mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa wa mwaka 2003. Na mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 11 pia siku hiyo ya tarehe 11 na tarehe 12 kutakuwa na kikao cha majadiliano kitakachowahusisha wakuu wa mamlaka za kuzuia na kupambana na rushwa barani Afrika. Lakini pia tarehe 13 mwezi huu wa 7 washiriki wa maadhimisho haya watapata fursa ya kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo mkoani Arusha na maeneo ya jirani, na tunawakaribisha sana wageni wetu wote.
Kutakuwa na mada kuhusu ushiriki wa vijana katika mapambano dhidi ya rushwa, hasa katika hii era ya kidigitali, sababu tunaamini vijana wakiandaliwa vizuri, wakajua dhana ya rushwa, madhara ya rushwa, tunaamini watakuwa katika mstari wa mbele kupinga vitendo vya rushwa.
Kijumba tumekuwa tukikagua na kuhakikisha kwamba tunachukua hatua ya kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Lakini katika kutekeleza azma hiyo pia tumekuwa tukishirikiana na taasisi nyingine zikiwemo zile za ndani ikiwemo TAKUKURU, lakini pia taasisi nyingine za nje ya Tanzania ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti vitendo vya rushwa katika hali yoyote ile.
Ufunguzi huu pia umeshuhudiwa na makundi kadha wa kadha ikiwemo wanafunzi, wanachuo pamoja na wananchi wa kawaida, na hapa wanaeleza mitazamo yao juu ya mapambano dhidi ya rushwa.
Mimi binafsi kufanya jitihada itakuwa ni ngumu sana kwa sababu hii kama hii imeenea sana. Kwa hiyo sasa nikifanya mimi binafsi rushwa, labda tuombe serikali ndio itokomeze rushwa kuanzia juu ije mpaka huku chini.
Elimu ya rushwa katika shule tunayosoma ipo na pia ni nzuri sana kwa sababu inatuimarisha sisi watoto katika tukiwa bado wa chini hadi tutakuwa wakubwa. Ninapoona mtu anatenda na rushwa, ningeenda kuripoti katika taasisi kama TAKUKURU, ningepiga namba 113 na ni bure.
Mimi nafikiri kwamba kuwe na ile hali ya usiri kwa mamlaka, kwamba anapokuja mtu kutoa taarifa ya rushwa wahakikishe kwamba wanamlinda huyu mtu, wasije wakatoa chanzo cha yule mtu wa rushwa, kwa sababu itamfanya yeye aishi maisha ya kurukaruka, kuwa na wasiwasi muda wote.
Baada ya kukithiri vitendo vya rushwa nchini vilivyosababisha ukosefu wa haki kwa mtu mmoja mmoja pamoja na taasisi za serikali na zile binafsi, taifa hili likaanzisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa chini ya sheria ya kupambana na rushwa namba 11 na kupelekea kufutwa sheria ya kuzuia rushwa kwa maana ya TAKUKURU sura ya 329 marejeo ya mwaka 2002. Mnamo Aprili 16 mwaka 2007, Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete alisaini mswada wa bunge wa sheria mpya ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa pamoja na kuanzishwa kwa chombo hiki cha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa maana ya TAKUKURU, na kule kwa upande wa Zanzibari ikaanzishwa ZAHECA. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la habarileo_tz. Magazeti yetu ya Kiswahili ni HabariLeo, magazeti yetu ya Kiingereza ni Daily News.
Unawaambia jamaa zako na marafiki zako firmly kabisa, Ikulu ni mahala patakatifu. Mimi sikuchaguliwa na wananchi wa Tanzania kuja kupageuza kuwa pango la walanguzi.